Najua raha mnayoisikia kwamba hata mkikanyaga chini mnaona kama vile hamfiki vile, mnaelea elea tu vile, lakini itoshe kusema hongereni sana. Niwahakikishie hivi, katika Afrika Mashariki na Kati hakuna nchi yoyote ambayo ina hafla kama hii. Hafla iko sehemu hii moja, ni hapa tu. Hakuna kijiji, hakuna mji, hakuna mkoa, hakuna kitongoji, hakuna ukumbi ambao unawapongeza washindi wa namna yenu, ni hapa tu. Kwa maana hiyo, mmesaidia kuichora Halmashauri ya Jiji la Dodoma katika ramani ya ulimwengu wa soka. Hongereni sana. Niseme hivi, ama kweli mmeliishi jina la Fountain. Mmeishi chemichemi kwamba mmekuwa chanzo, mmekuwa nyota ya michezo, na hapa sifa zote zinaanzia hapo, ndio zinakwenda mbele. Ama kweli, nirudie, mmeliishi jina la shule yenu Fountain, na Mungu akawabariki mzidi kuwa Fountain. Isifanikiwe kwa Fountain, kwa shule. Hawa ni washindi, haijapata kutokea. Watakapokuja wengine, hawa watakuwa kama hawa. Hawa ni waanzilishi. Afisa elimu, muone namna ya kushirikiana na uongozi wa Fountain Schools, mkatengeneza alama ya maplakadi yale, mkatengeneza kama tunafungua kwa kuweka nembo, kwa kuweka vyuma, tunafungua darasa la shilingi milioni 20. Kwa nini pale shuleni pasitengenezwe bango kubwa la chuma ambalo majina ya hao watoto yatabandikwa kuwa ni mashujaa wa kihistoria? Mashujaa wa kihistoria. Ije miaka 5 wame rest in peace, ije miaka 20 wamefanya kitu gani, bado bango litabaki kwamba hawa watakuwa ni watu ambao watakumbukwa daima. Pale chini pale tumezoea kubandika picha za watu waliopigana vita kuu ya kwanza na picha zao na majina yao. Hawa watu wamepigana vita kuu ya Afrika Mashariki na Kati. Picha zao katika umri huo huo, picha zao katika umri huo huo ziwe ni nyota katika shule pia. Kwenye shule michezo itupe nini? Ustahimilivu na discipline. Michezo itupe ustahimilivu na discipline. Umechoka, bado dakika 30 za mchezo, wewe ni substitution ya mwisho imefanyika, unaweza kuondoka uwanjani? Hapana. Utasema nitaendelea. Rai yangu, someni kwa kujiamini, mkitunza nidhamu, mkijibidisha katika masomo.